Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Obama mbunge wa Buhigwe kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba Watanzania wengi tulikuwa hatujawafikia kuwapa vitambulisho maarufu vya NIDA mpaka ngazi ya vijiji na kule vitongojini. Jambo hili serikali imelifanyia kazi. Kwanza tumeongeza idadi ya watumishi kwenye ngazi za halmashauri ili kuwezesha kufika mpaka kwenye vijiji na vitongoji na kufanya kazi hiyo. Lakini mbili, tumeongeza pia na mitambo ya kufanyia kazi ili baadaye tuweze kupata vitambulisho. Na idadi hii ya watumishi hawa ambao tumeongeza ni mpaka makao makuu ili kuweza kuharakisha kutoa vile vitambulisho vyao. Tunachokifanya sasa ili Watanzania waweze kupata huduma yoyote ile inayohitaji kitambulisho cha NIDA, serikali imeridhia kila yeyote anayetaka kitambulisho cha NIDA kwa mwananchi, na kama mwananchi atakuwa hajapata kitambulisho cha NIDA, basi atumie namba aliyopewa ili kuweza kuhalalisha kupata huduma yoyote ile ambayo inahitaji kitambulisho huku akiwa hana kitambulisho. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo tumeitumia kurahisisha kuwafikia Watanzania. Lakini mbili, inawezekana pia namba hii ni ngumu kwa mwananchi huyu aliyoko kijijini kuipata. Tumetoa maelekezo kwa watumishi watendaji wetu wa NIDA walioko kule kwenye ngazi ya halmashauri kwamba sasa watoe orodha ya wale wote waliowaandikisha kwenye vituo vyao na namba zao, ili angalau mwananchi aweze kuifikia, afike pale kwenye kituo aone orodha na namba yake. Sasa imewezeshe mwananchi huyu kupata huduma popote panapohitaji kitambulisho cha NIDA kwa kupeleka namba tu. Hiyo ndio njia ambayo tumeirahisisha ili kuwafikia Watanzania wote mpaka vijijini na kuhakikisha kwamba sasa uzalishaji wa vitambulisho makao makuu kule Kibaha iende kwa haraka na vitambulisho vipelekwe mpaka vijijini kwa haraka ili kila Mtanzania aweze kupata vitambulisho. Lakini natambua kwenye eneo hili, naomba nizungumze jambo moja kwamba yako maeneo tumeongeza umakini mkubwa na hasa maeneo ya mipakani kwa lengo la kuzuia wananchi wa nchi jirani kujipatia kitambulisho cha NIDA nchini Tanzania alafu akafanya mambo yake huku ndani. Kwa mtaona kunaweza kuwa kuna ucheleweshaji huko kwenye miji iliyoko mipakani na nchi jirani za Tanzania, kwa sababu tunafanya zoezi hili kwa umakini kwa lengo la kutoa kitambulisho kwa Mtanzania tu. Na nitoe wito kwa Watanzania, mtusaidie kuwatambua ambao sio wakazi wa nchi wanaokuja kuchukua vitambulisho vyetu kwa lengo la kudhibiti hali ya ulinzi na usalama ndani ya nchi. Kwa hiyo kama kunaweza kuwa kuna kuchelewa maeneo kadhaa hasa mipakani, natambua Mheshimiwa mbunge anatoka Buhigwe, Buhigwe iko karibu na nchi ya Burundi. Kwa hiyo pale tumeongeza umakini sana pale ili tusiweze kutoa vitambulisho kwa ndugu zetu wa jirani ya nchi. Asante.